Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa ya kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Najua wengi huwa tunafahamu kwamba kuna baadhi ya mambo bwana anaweza akajitokeza pasipo kutarajia, mtu kabaki huelewi nini cha kufanya. Kuna mambo ambayo huenda hata hukupanga kuyafanya kwa wakati huo, ama hukutarajia kama yangekufika kwa wakati fulani, na ukashangaa tu ghafla yakawa yamekutokea. Mara nyingi huwezi ukapata maamuzi ya kufanya papo kwa hapo, isipokuwa itakupa muda kidogo wa kutafakari na kujua nini maamuzi sahihi ya kuyachukua. Na wanasema mara nyingi mtu ambaye anafanya maamuzi akiwa katika hali hiyo ya sintofahamu, mara nyingi maamuzi yanakuwa si sahihi na mwisho wa siku huyajutia. Sasa mwanadada Zuchu, nadhani wengi tunamfahamu Zuchu. Huyu ni miongoni mwa wasanii wa kike walioko WCB wenye nguvu sana, lakini ni miongoni mwa wakilishi wazuri kabisa wa muziki wa Bongo Flava kwa jinsia ya kike nchini Tanzania. Ukizungumzia Zuchu saizi unazungumzia icon, unazungumzia brand kubwa sana ya chachu ya maendeleo na mabadiliko kwa vijana wa kike, hususan mabinti ambao wanaingia kwenye sanaa hii. Wengi wanaamini kupitia majina kama akina Zuchu, Nandy na vitu kaa hivyo hapo. Sasa napoona kitu kinajitokeza kwa mtu kama Zuchu cha kumvunja moyo au kumtia moyo, basi anaweza akawa katika kundi mojawapo, aidha la kuvunjika moyo au kupata hamasa zaidi. Tunajua Zuchu alikuwa na show nchini Kenya na alishatupa ratiba yake ya show mbalimbali ambazo alitarajia kuzifanya ndani ya mwezi huu wa 12. Sasa miongoni mwa show ambayo alitakiwa kuifanya ni show ya tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu. Ni show ambayo alitakiwa ifanye nchini Kenya, ambako vivyo hivyo pia kulikuwa na mastaa kibao ambao wanatoka Tanzania na wanaenda kufanya show huko. Hili jambo lilimtia hofu sana Zuchu, na kiuhalisia alikuwa anajaribu kuangalia ni namna gani wanaweza akajigawa ama wakafanya performance kuwa ya kipekee, na ilhali huku bosi wake muda mrefu sana hatujamuona kwenye shows, lakini pia hatujaona support ya namna yoyote kwenye show upande wa wasanii wake, wamekuwa wakipiga wao alafu yeye katulia. Hii ilijenga hofu sana, lakini mwishoni mwa wiki iliyopita bosi wake aliposti picha ambazo kwa namna moja ama nyingine wengine wali connect dots na kuhusisha ujirani uliopo zaidi kati ya Zuchu na bosi wake. Lakini amejaribu kututhibitishia Zuchu kwamba wakati mwingine ukijiamini lolote linaweza kuwezekana. Amefanya show moja kubwa sana nchini Kenya, maeneo ya Malindi, kiasi kwamba hata yeye mwenyewe hakuamini. Zuchu anasema kipindi napanda nilichukulia ni show ya kawaida, lakini shangwe ya watu na furaha ya mapokezi ya wana Malindi nchini Kenya, nilihisi huenda kuna msanii mwingine ambaye wanamsubiri. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amelithibitisha hilo huku akiandika kwamba Malindi Kenya, akaweka flag na akaambatanisha picha 5 ambazo zinaonyesha mafuriko ya watu katika sehemu aliyokuwa ana perform. Akaandika, "Yesterday was more than a show to me. I kept asking, is there any artist? And my manager kept telling me that Doris Mziray, Zuchu, msanii ni wewe pekee, you are the only one artist." Akimaanisha kwamba jana ilikuwa ni zaidi ya show kwangu. Nilikuwa naendelea kujiuliza mara kwa mara kwamba vipi kuna msanii mwingine zaidi yangu, na nilikuwa namuuliza mara kwa mara meneja wangu Doris Mziray, lakini yeye alinijibu kwamba Zuchu, msanii ni wewe peke yako. Akaendelea kusema, "God, I'm grateful. Thank you for each and every one of you. Nawapenda sana Kenya. Is my home. I love you all so much." Akamalizia kwamba Mungu na najihisi utukufu, najihisi shukurani ya kupita kawaida. Asanteni kila mmoja wenu. Nawapenda sana Kenya. Kenya ni nyumbani.
Nawapenda wote, nawapenda sana, kama nizia Zuchu in Malindi. Miongoni mwa watu ambao wametia comment hapa na kuzua gumzo kubwa sana ni Diamond Platnumz pamoja na Diva the Boss. Of course kumekuwa na comments nyingi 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 sana, lakini hizi ndo zimejibiwa na watu wengi sana. Kwa mfano Diamond Platnumz yeye aliandika super proud na akaweka crown ya kumvisha rasmi Zuchu kama yeye ndiye malkia wa muziki wa Bongo Flava kwa sasa. So hii imezua gumzo sana, wengi wameuliza kwamba hii inamaanisha kwamba saizi Zuchu ndiye malkia aliyepo kwa muziki wa Bongo Flava. Watu wengi wameshusha maswali, lakini wengine wamempongeza sana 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 sana. Lakini Zuchu hakuishia hapo, bado pia aliweka miongoni mwa show ambazo ameziperform huko a short video ambayo inamuonyesha akiwa jukwani, kama unavyoona pia umati wa watu ulivyokuwa. Na Zuchu aliwashukuru wote kabisa kwa kujitokeza kwa wingi na kufanya show yake iwe kubwa kiasi hicho. Na mbali na hilo ama sambamba na hilo, leo tena tarehe 12 Zuchu atakuwa ana perform live katika tuzo za Afrima ambazo zinafanyika katika nchi ya ughaibuni. So utakuja kugundua ni kwa namna gani Zuchu amekuwa busy na milango inafunguka, lakini pia show zake zinaenda mbali zaidi. Of course kujaza watu kiasi kile, na kitu kilichofurahisha wengi sana kwenye performance ya Zuchu ni kwamba alivyokuwa akiimba, alikuwa anaimba na cloud, hajaimba peke yake, yani alikuwa anaimba na watu wengi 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 sana. Inafikia hatua kiasi kwamba angeamua hata kunyamaza aache cloud yenyewe iimbe, watu wangeimba kwa kiwango kikubwa sana. Na hii ni furaha ya kila msanii anatamani kuimba na jukwaa, lakini kwa Zuchu imekuwa tofauti sana. Karibia nyimbo zote, kwa wale ambao wamebahatika kuona video za show hiyo, karibia nyimbo zote alizokuwa anaziperform watu walikuwa wanaimba naye. So Afrima Awards ambayo inafanyika Disemba, na itakuwa ni Jumapili hii ya Disemba 12, mida ya usiku usiku, ambayo hiyo pia itaruka live on YouTube kupitia tovuti ya Afrima. Pia Zuchu anatarajia kufanya performance, ameteuliwa kuwa miongoni mwa performer ambao watashiriki katika jukwaa hilo. So hii pia ni mwendelezo wa mafanikio ama tuseme mafanikio of course ya Zuchu kwa mwaka huu na show ambayo inafanyika Dallas ni Texas, Marekani. So utakuja kugundua mtu ametoka Kenya, then leo hiyo hiyo ama jana ile ile usiku kaondoka kuelekea Marekani ambako atakuwa na show nyingine. So hongera kwa Zuchu, lakini pia hongera WCB kwa ujumla, kwa sababu haya ni matunda ya WCB. Ndugu mpenzi mtazamaji, nini maoni yako juu ya mwenendo na safari ya muziki wetu wa Bongo Flava? Acha comment yako hapo nasi tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe na kucomment, lakini pia kuturn on notification mara baada ya kubonyeza alama ya kengele. Sina la ziada zaidi ya kuambia kwamba Hatua TV with you everywhere.